Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti video nyingine tena ambayo bwana inamuonesha Zuchu akiwa kwenye vazi lake safi makini, amependeza kama ambavyo unamuona. So nimetoka kuletea video ambayo kaiposti mara ya kwanza na ameendelea tena kuposti tena video zingine, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together tuweze kumuona Zuchu ambavyo ana slay. Zuchu kirembo fulani hivi ambacho kimetulia kwa upande wake, kina upiga mwingi kwa upande wake. Wale ambao wanasema oh, Zuchu bwana sijui nini nini hana mvuto, mimi nadhani ni kutokana na aina ya nguo sometimes ambazo waga anazivaa hazimtoi. Lakini kama Zuchu hapo unaweza ukamuona jinsi ambavyo amependeza, safi kabisa. Ana deserve kuwa chombo ya Simba, chombo ya bosi, chombo ya mheshimiwa, chombo ya tajiri. Simba Lambasi. Haya bwana. So ndio hivyo. Huyu hapa akaja akasema mama wa East Africa, Queen Zuchu peace and money, kwa sababu kwamba Queen of Bongo Flava. Akasema kwamba awe see our baby Zuchu. Sasa kwa majibu basi na mimi Zuchu nakupenda sana jamani, wewe ni mzuri sana wewe. Yeye akaja akasema kumekucha. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu you look so beautiful and wonderful. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba love you so much Zuchu. Huyu akasema kwamba you will look beautiful if you smile more often Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba your smile will make the difference. Huyu akasema pia kwamba nasemaje, Allah akusimamia mdogo wangu walai. Nakupenda sana mdogo wangu. Huyu akaja akasema kwamba let's go. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kipenzi cha mtoto wangu Zuchu. Mtoto wangu akisikia tu wimbo wako basi anachanganyikiwa. Kwa sababu kwamba may Allah grant you your wish my love. Anasema let your 2025 be of peace and making a lot of money both locally and internationally. Yakasa pia kwamba so delicious like lollipop, kwa sababu kwamba una kisura kizuri cha peke yako peke yako. Yakasa pia kwamba Rayvanny awaombe wakina Mbosso na Zuchu wamwandikie ngoma, maana anazoimba nao hata hazieleweki. Huyu akaja akasema kwamba my beautiful daughter, kwa sababu kwamba jamani mimi nakapenda sana hiki kitoto Bi Zuhura karembo chetu Simba jike. Anasema kwamba ukijenga shepu kwamba ukajenge shepu uwe na kario sasa na wewe. Huyu akaja akasema queen herself, kwa sababu kwamba anasemaje, anasema you look so beautiful. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, anasema Zuchu I love you so much, nakupenda mno Zuchu. Zuchu nafikiri cha kwanza ungeomba afya njema kabla hata ya kupata amani na pesa kama jina la albamu yako. Yakasema kwamba the queen. Huyu akasema pia kwamba Zuhura unaimba vizuri. Huyu akasema pia kwamba tunamkubali Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba classmate wangu naomba tupumzishe sasa. Huyu akasema kwamba Zuchu, kwa sababu kwamba we love you so much Zuchu, we are from Nigeria. Akasema pia kwamba anasema hey, anasema you are my role model. Anasema wish to meet you one day. I'm from Kenya. Akasema pia kwamba I love you Zuchu, kwa sababu kwamba tunakupenda sana jamani da Zuchu. Anasema Allah zidi kukupa subra. Akasema pia kwamba haki Zuchu sijui anasema sijui anasema kwamba sijui una nini kilichonifanya nikupende mpaka hivi. Anasema Mungu akulinde daima, mimi ni shabiki yako namba moja. Huyu akaja akasema pia kwamba wakosoaji na waumbaji wa binadamu na waita hapa kwenye vidole vya miguuni vya Zuchu. Leo mnalipi jamani la kusema? Maana amevaa viatu vya wazi mbele hapo, vipi vidole vimekaa sawa? Anasema kwamba ukimkosoa mwenzako fikiria kwanza hii. Anasema kuna viatu hata uwe na vidole vimepangana vizuri sana, Kwamba kuna viatu hata uwe na vidore vimepangana vizuri sana alafu virefu bado ukivaa viatu vya wazi mbele vidole havikai vizuri. Hivi viatu vya wazi mbele huwa vinatofautiana muundo. Vingi vilivyokaa flat mbele huwa haviweki miguu vizuri. Ila vilivyochongoka mbele vinaweka miguu vizuri zaidi ya sana. Yakasema pia kwamba nimechoka jamani. Yakaja akasema pia kwamba hot baby and the rich aunt. Kwa sababu kwamba I love you so much, ila wewe dada mzuri chuchuchu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Dazuchu my president Zula you are so mwa. Kwa sababu kwamba yani wewe bwana bi Hadija, yani wewe ni Bi Hadija mtupu yani. Mashallah, anasema ila Zuchu bwana vimacho yako sasa. Kwa sababu kwamba haki na kupenda sana. Anasema kwamba kweli kabisa ni peace na pesa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, na umri huo miaka 30 bado unachezewa, haujaolewa, shame on you, mtoto wa Kiislamu mwenye behavior za kikafiri. Akasema kwamba my baby star, kwa sababu kwamba natural beauty, kwa sababu kwamba peace and money. Mbona wamefanana sana, wamependezana sana Zuchu. Anasema kwamba peace la kwenda kabisa ile. Da hivi humo nasemaje huyo? Anasema kwamba alafu eti Nandy anataka kujifananisha na Zuchu.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.